Na kulingana na kauli mbiu ya siku hii ya leo ni kuhusiana na swala nzima la mazingira, na tunapoangazia swala la mazingira, sisi kama wanahabari tuna lile jukumu tu la kuweza kuhakikisha umma unaweza kufahamu na kuweza kutathmini kwa karibu kuhusiana na maswala ya mazingira pale mashinani. Na tumeweza kufahamishwa tu hivi majuzi kuhusiana na eneo la Mlima Elgon ambalo wanasema liko kwenye athari kubwa tu ya kuweza kuathirika na swala hilo la tabia nchi. Na sisi kama wanahabari kupitia siku hii ya leo na kupitia kwa kauli mbiu hiyo, tuna jukumu tu la kuweza kuhakikisha wale wananchi pale mashinani wanafahamu kuhusiana na utabiri wa hali ya hewa, na tuweze pia kuwafahamisha waweze kukaa maeneo salama ili wasiweze kuathirika na swala hili nzima. Na pia kama walivyosema wenzangu, tunatoa wito kwa asasi husika waweze kushirikiana nasi kama waandishi wa habari siku hii ya leo ili kuweza kufanikisha ujumbe huu kuweza kufikia kwa wale ambao wako mashinani ili wasiweze kuathirika na swala hili nzima la tabia nchi.
Mbona mtu kama watchman atetewe? Mtu ambaye kuna wengine hata hawajafika class 8 wanatetewa kwamba apate 30,000. Mbona mwanahabari aliyeenda kwa darasa, kaenda college, akahitimu, akapewa kazi, hawezi angaziwa maslahi yake? So tunaomba serikali pia regulatory body kama KCA waje na mbinu ya kuonyesha kwamba mwanahabari wa chini apewe kiasi fulani cha pesa, jinsi wanavyofanya wale mawatchmen.
Leo leo ni leo. Leo leo ni leo. Leo leo. TV power. Kenya TV power. Leo leo ni leo. Freedom power. Power. Freedom power. Power. Freedom power. Power. Kenya power. Power. Media power. Power. Kenya TV power. Power. Media power. Power. TV power. Power. Freedom power. Power.
Kenya power.
Kenya power.
Kenya power.
Ola ramemba.